The studios of TVGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Naam, tuendelee na mada ya leo kwani wakati unasonga mbele. Nimeulizwa siku hizi, je, unaadhimisha wiki takatifu? Na hilo linastahili majibu. Inastahili sisi kujibu kwa nini hatuisherehekei. Kwa sababu hatusherehekei. Lakini lazima jibu lipatikane na liwe kwa undani sana ili wajue kwa nini hatusherehekei wiki takatifu, kwa sababu vinginevyo ningeisherehekea kwa furaha kubwa. Lakini kwa kuwa hakuna haja ya kusherehekea, basi kwa nini kusherehekea kitu ikiwa hakuna haja? Kisha ni lazima tusome Waibrania sura ya 5 mstari wa 7 na kuendelea. Kwa mtu ambaye anataka kujua kwa nini hii isiadhimishwe, na si hivyo tu, kosa ambalo linafanywa na Mungu, kwa sababu usipoiadhimisha, kwa mfano, umesahau, kwa sababu pia unamchukiza Mungu. Wale wanaoisherehekea ni wakaidi na wanamchukiza Mungu. Hii ni mbaya. Kwa kuwa inachukiza na hutaki kumuudhi Mungu, kwa malengo gani? Wewe ni mbaya vya kutosha kuendelea kumkosea. Pamoja na mambo yote aliyokusamehe. Waibrania sura ya 5 aya ya 7 na kuendelea. Anasema na Kristo katika siku hizo. Sema juu ya nyama yako. Hey, nimefurahi kuona hii sana, mtume kila wakati hugawanya Kristo. Unaigawanya kila wakati, sawa? Akirejelea mada zinazoenda mbele ya msalaba anasema na Kristo katika siku za mwili wake. Lakini anaporejelea baada ya msalaba anasema na Kristo katika udhihirisho wake wa utukufu. Hiyo ni nzuri kila wakati kugundua, sivyo? Kwa nini mtume anatumia maneno hayo? Karibu kila mara mtu anaposisitiza mada fulani, hata akielezea mambo katika maisha yako, hutokea hapa chini. Wewe wakati mwingine unasema mambo kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo tayari umekuwa ukizungumza, sivyo? Kujulisha. Inasema na Kristo katika siku za mwili wake, wakitoa maombi na dua kwa kelele kubwa na machozi, ambaye angeweza kumwokoa na kifo. Yaani, Kristo katika mwili alisihi roho iliyokuwa ndani yake ambayo ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Ombi na mapambano yake yalikuwa kama ulio nayo sasa. Kwa maneno mengine, una vita na mwili wako. Na kisha unapigana. Na unasema sipokei hii, sitaki kuwa mgonjwa, sitaki kuwa mwasi, sitaki kukosea. Kweli, hayo ni mapambano yetu, hatutaki kufanya jambo baya. Naam, pia alipitia jambo lile lile kwa sababu alikuja katika mwili, katika mfano wa mwili wenye dhambi. Hakuja na mwili wa kimungu, kwa sababu kama angekuja basi hangalitimiza kusudi pale msalabani. Superman kufa kufikiria. Hapana, alikuja kama mwanadamu. Alikuja kama mwanadamu katika mfano wa mwili wenye dhambi. Anasema alisikika kwa sababu ya hofu yake. Na ingawa alikuwa mwana, kwa sababu ya mateso yake alijifunza utii. Hivyo ndivyo sisi sote tulivyo, tunajifunza utii, sivyo? Kama kusema, ingawa alikuwa mwana, ingawa alikuwa Mungu mwenyewe, ilimbidi ajifunze utii kwa sababu alivaa mwili. Na baada ya kukamilishwa, kwa maneno mengine, uzoefu wake ni kama wako, kwamba unajikamilisha mwenyewe kila wakati ndani maarifa na ndani uzoefu wako. Pia alifanya vivyo hivyo. Baada ya kukamilishwa, akawa mwanzilishi wa wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Naye alitangazwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa utaratibu wa Melkizedeki. Unajua, Melkizedeki alikuja duniani bila baba, bila mwanzo wa siku, wasio na mama. Alionekana. Fikiria, inaonekana kwamba ilishuka. Alishuka ndani ya sufuria inayoruka. Katika ufo alishuka hivi na huko alionekana kwa sababu hakuwa na mwanzo wa siku. Kwa hiyo Kristo yuko katika mpangilio wa kanuni hiyo hiyo ya Melkizedeki.
Anasema kuhusu hili, kutokana na kile tulichosoma hivi punde. Tuna mengi ya kusema na ni vigumu kuyaeleza kwa sababu ni wangapi kati yenu mmekuwa wapolepole kusikia. Kwa sababu tunapaswa kuwa waalimu baada ya muda mwingi. Unahitaji kufundishwa tena. Ni kanuni gani za kwanza ya maneno ya Mungu? Na mmekuwa mnahitaji maziwa na si chakula kigumu. Shikilia neno hilo dogo na urudi kwenye mstari. Kanuni za kwanza za nini? Angalia Waibrania 6:1 kuona jinsi hiyo inahusiana na kanuni za kwanza. Waibrania 6:1. Waibrania 6:1. Kwa hiyo tayari wameacha yale mafundisho ya awali ya Kristo. Na kisha inasema hapo kwamba kwa kutuumba polepole kusikia unarudi. Inahitajika kurudia kwako ni nini kanuni za kwanza ni. Hivyo hapa katika 6:1 anasema kwa hiyo kuacha wale rudiments. Kwa hivyo hapo inasema ni muhimu kufundisha kanuni za kwanza. Weka hiyo hapo. Moja ya mapungufu ya kutunza wiki takatifu ni kwamba inabaki kutunza kanuni ambazo tunapaswa kuziacha. Kwa sababu wiki takatifu si kingine ila kukumbuka siku za Kristo katika mwili wake. Mateso, vituo vya msalaba na maneno saba. Kwa hiyo hapo inasema kwamba ukiitunza Juma Takatifu basi uko juu ya msingi wa matendo mafu. Tazama, anasema tunasonga mbele kikamilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na kuwa na imani katika Mungu. Yeye anayeshika wiki takatifu yuko juu ya msingi wa kutubu kutokana na matendo mafu. Lo, na hawezi kwenda kikamilifu kwa sababu bado ni mtoto, anakunywa maziwa, mstari unasema. Hebu turejee kwa Waibrania 5:12. Hebu tusome tena. Angalia, anasema, kwa sababu unapaswa kuwa tayari kuwa walimu baada ya muda mwingi, unahitaji kwamba mwafundishwa tena mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu ni yapi. Na mmekuwa mnahitaji maziwa na sio chakula kigumu. Na kila mtu anayeshiriki maziwa hana uzoefu katika neno la uadilifu kwa sababu yeye ni mtoto. Lakini chakula kigumu ni cha wale waliokomaa. Kwa wale ambao hisia zao zinatumika kwa matumizi. Kwa kutoitunza wiki takatifu. Hisia zinazotumika katika kupambanua mema na mabaya. Kwa sababu kutunza wiki takatifu ni mbaya. Ikiwa unatumia akili zako unasema, kwa nini nitaweka hii ikiwa inaniongoza kunywa maziwa, inanipeleka kwenye kutokamilika. Hainiruhusu kukomaa. Hainiruhusu kuingia ukamilifu. Na kisha kwa nini kuweka kitu kwamba yeye inakuomba uache sasa? Waibrania 6:1. Tuendelee kusoma. Kwa hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukasonga mbele hata kuufikilia utimilifu, si kutupa tena. Kwa sababu Kristo tayari amemtoa nje. Msingi wa toba kutoka kwa matendo mafu ya imani katika Mungu. Kristo alikusamehe dhambi zako zote. Kwa hivyo tukishika wiki takatifu tena, tunafufua msamaha, misa, kuhani tena kwa msamaha. Unafufua kitu ambacho kimekufa. Ni kama una gari na wanakupa noti 60 za kulipia. Unalipa 60 lakini unakuwa na mazoea ya kuendelea kulipa au pengine umesaini hati nyingine. Kwa hiyo unapata tabia ya kulipa, unatuma barua ya ahadi kwa benki. Lakini wakati benki inapokea inasema, lakini akaunti hii imetatuliwa. Na bado anaendelea kulipa. Kwa hivyo hesabu yako imetatuliwa, lakini unaendelea na mada ya msamaha na toba kwa matendo mafu. Unanielewa? Vizuri sana. Waibrania 6:2 inasema sehemu hiyo ya kanuni hizo. Juu ya mafundisho ya ubatizo. Je, wanabatiza katika kanisa lako? Katika hili tunabatiza kwa sababu tayari tulikwenda kwenye ukamilifu. Kwa hiyo fikiria, ukianza kuweka wiki takatifu kisha ubatizwe. Ndiyo maana wanabatiza. Makanisa yote yanabatiza. Wote. Mashahidi wa Yehova, wa Mormoni, wainjilisti, wa Pentekoste, wa Methodisti, wa Baptisti. Wote. Kila mtu anabatiza. Kwa sababu bado wako mbele ya msalaba. Sio kwamba wao ni wabaya, hatutawakosoa kwa mambo hayo. Jambo ni kwamba kwa kuwa wao ni kabla ya msalaba, ufahamu wao haujaangazwa, wanakunywa maziwa. Ni watoto katika Kristo. Wamo ndani ya Kristo lakini ni watoto.
Na ingawa hii inarudiwa, kurudiwa, kurudiwa na kurudiwa, hawatoki hapo. Tazama, jana nikiwa nafanya kazi ofisini nilianza kuangalia chaneli. Watu wa Marekani. Baadhi ya programu, kamera kubwa, kila kitu. Na kulikuwa na mtu mrembo sana, yule jamaa alikuwa. Nilimpenda. Nilidhani ilikuwa ya ajabu. Alikuwa na Biblia yenye kuvutia sana. Lakini alipofungua kinywa chake, alikuwa akisema kitu cha kijinga. Halo, wa Marekani ambao wamekuwa hapa kwa miaka mingi na hawatambui kuwa wanarudia mambo na hawachoki. Ni jambo la ajabu jinsi jambo lile lile linarudiwa na lingine linarudia vivyo hivyo na lingine sawa. Na kisha wako katika umilele. Utotoni. Kwa maneno mengine, wanatoka kituo kimoja cha kulelea watoto kwenda kingine. Isipokuwa watafika kwenye kitalu cha kukua katika neema, ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo kwa nini tusianze wiki takatifu? Kwa sababu sitaki kuendelea kuwa mtoto. Maana sitaki waendelee kunipa maziwa. Kwa sababu sitaki kuendelea kubatizwa. Sitaki kuendelea kukuwekea mikono. Nataka kuondoka katika hilo sasa. Mwinjilisti yeyote ambaye ana akili kweli. Haya, lazima unielewe. Ni nini kinachotokea kwa wale watu wanaotusikiliza kwenye mtandao? Wanaotusikiliza kwa njia mbalimbali. Na wakati mwingine unatetemeka hapa. Ulikuja hapa lakini unashangaa, baba, kuna kitu kibaya hapa. Bila shaka hakuna kitu kibaya hapa. Nini kinaweza kuwa kibaya hapa? Ukweli, hapa unasemwa na kuelezewa kwa ufasaha ili uone jinsi mambo yalivyo. Nini zaidi, wewe ni upendeleo. Roho ikasema, tazama, ana uwezo wa kukomaa. Ndiyo. Angalia, Roho ilisema kundi hilo la makuhani hawana uwezo. Hilo kundi la wachungaji, madaktari wa sheria, huyo hawana uwezo huo. Lakini pamoja na wewe, alisema, ana uwezo, njoo hapa ili uamke na uende kwenye ukomavu. Kwa hivyo hatuwezi kusherehekea Pasaka. Hatuwezi kuona hilo kwa sababu linarudi utotoni. Hebu fikiria, ni kama tayari unahitimu kutoka shule ya upili na kurudi kwenye daraja la kwanza. Nitaanza tena. A, B, C, D. Nenda kwenye takwimu. Sijui nini kinatokea. Inawezekana kuwa sijui jinsi ya kuelezea hii, au hawawezi kuelewa, au wameziba masikio kwa mechi za kidini. Hata watoto wako wanaelewa hili. Ndiyo maana watoto hapa wanaelewa haraka, kwa sababu hawana mechi hiyo yote ya kidini iliyojaa ndani yao. Masikio. Kweli, na kuna sababu moja zaidi kwa nini hatuhifadhi wiki takatifu. Kwanza, barua kwa Wakorintho 15. Hii ni muhimu sana. Ni aya ambazo tayari tunazijua, lakini nitazisoma tena kwa kuwa kunaweza kuwa na kutembelewa kwenye mtandao. Labda wakati wa usiku huu mtu alifika, hakukuwa. Umeona aya hii vizuri? 15, 19. Ndiyo, katika hili maisha tunayotumainia tu katika Kristo. Hiyo ndiyo sherehe ya Pasaka. Sisi ndiyo tunaostahili zaidi huruma ya watu wote. Zaidi sasa Kristo. Nini kimetokea? Amefufuka kutoka kwa wafu. Kwa hivyo, ikiwa Kristo tayari amefufuka, ambayo ndiyo Paulo anagawanya hapo, kabla na baada ya msalaba. Kwa hiyo angalia, ikiwa katika maisha haya unapoadhimisha wiki takatifu, kile unachozungumzia ni Kristo katika siku za mwili wake. Kwa hivyo mtume anasema, angalia, ikiwa katika maisha haya unazingatia kile alichofanya wakati wa miaka yake 33, basi tunastahili kuhurumiwa. Kwa sababu alifanya hivyo ili kukuweka huru kutoka kwa dhambi. Na alifanya hivyo kupitia dini ya Kiyahudi. Kristo hakuwa Mkristo. Tumesema hivyo mara ngapi? Watu wanaamini kwamba Yesu Nazareti alikuwa Mkristo. Alikuwa Myahudi mshika sheria ambaye alipaswa kufuata sheria kwa ukamilifu. Hakutoa mifano ya Ukristo ikiwa hakuwa Mkristo. Ningetoaje mifano ya Ukristo? Kwa hivyo dini zote mnaosherehekea wiki takatifu, mnachofanya ni kumfuata Myahudi mkamilifu. Kisha baadaye wanathubutu kusema mimi ni Mkristo. Kwa sababu ninamwiga Yesu wa Nazareti. Hapana, ni kwamba ukimwiga Yesu Nazareti wewe si Mkristo. Wewe ni Myahudi na miongoni mwa wabaya. Kwa sababu hujui utamaduni wa Kiyahudi.
Ili kuwa Myahudi mzuri, lazima ubadilishe imani na ubadilike. Na kukufundisha yote kuhusu desturi za Kiyahudi. Basi ikiwa katika maisha haya tunatumaini tu yale aliyoyafanya Kristo katika siku za mwili wake, na sehemu yake ni wiki takatifu. Wiki takatifu ni kila kitu kilichompata katika siku za mwili wake. Sisi ndio wa kusikitisha zaidi. Na maanisha inabidi tuwaonee huruma. Tazama, nimekuwa nikimsikia mchungaji akisema, sina gari jipya wala sitakuwa na gari kwa sababu lazima nitembee kama Kristo. Kristo alitumia nyumbu kama njia ya usafiri, hivyo anataka nyumbu mwenye magurudumu. Na kisha akatoa anwani yake ya nyumbani. Angalia, ninaishi kule kaskazini magharibi karibu na Liberty City. Nina nyumba ndogo huko inayoanguka, mchungaji anapaswa kuishi hivi. Kwa sababu anamkazia macho Yesu wa Nazareti jinsi alivyoishi. Kweli nilikuwa tayari nimeelezea hilo hapo awali. Kwa kuwa alizaliwa kwenye hori, alifikiri vizuri, ikiwa ninaishi huko kaskazini magharibi, kitongoji kisicho salama, basi ninahisi vizuri. Hivyo alisema, angalia kama mchungaji wako anaishi vizuri. Angalia gari analoendesha mchungaji wako, usije ukarudi huko maana ni mwizi. Angalia yuko anayestahili kuhurumiwa. Na watoto wangu kwa miguu. Na kuvaa vibaya ili waone kwamba situmii pesa za kanisa. Halo, ni mfano gani huo? Na nini kilitokea kwa kile Paulo alisema? Kwamba Kristo alikuja katika umaskini, kujitajirisha na umaskini huo. Lakini kwa mchungaji huyo alisahau hilo. Vema, na tunaweza kusoma katika Waibrania 10:18. 10:18. Ikiwa tunashika wiki takatifu, tunarudi kwenye Uyahudi, tunarudi kwenye misingi. Tunaiacha njia ya ukamilifu. Tunaendelea kunywa maziwa. Tuna msingi wa matendo yaliyokufa ya kujiepusha na ibada. Ni wangapi wanataka kutunza wiki takatifu? Wiki takatifu iliyotajwa vibaya kwa sababu haina kitu kitakatifu kuihusu, unajua ni kufuru. Si wiki takatifu, haipaswi kuitwa hivyo. Kila siku ni mali ya Bwana. Hei, hiyo ni kweli. Inasumbua kidogo vipi? Wanakudanganya, sawa. Kuna mchungaji mmoja alisema kwenye gazeti, kukosoa misa ni kufuru. Lakini misa ni kufuru. Nakwambia ukweli ni kwamba kuna mateso mengi hapa, mtu anateseka akifikiria mambo hayo. Waibrania 10:18. Kwa maana pale palipo na ondoleo la hayo, katika kusema juu ya dhambi, hakuna tena toleo kwa ajili ya dhambi. Ina maana kwamba Mungu hakuacha tena toleo la dhambi. Kwa nini hakuacha sadaka zaidi ya dhambi? Kwa sababu alivichukua. Ikiwa bado ningefanya dhambi, kwani wengi wananisikia na wanasema, anasema hakuna dhambi. Halafu wanauliza, unafikiri bado kuna dhambi? Angalia, hakuna toleo zaidi. Hiyo ni ikiwa bado kuna dhambi. Ulidanganywa kwa sababu hakuna tena toleo la dhambi, ulibaki na wazo kwamba uko katika dhambi. Kuna hata watu wanasema, lakini vipi ikiwa nitajuta? Hakuna sadaka tena kwa ajili ya toba yako. Ni kazi iliyokufa. Angalia, kuna watu wananiuliza, lakini uhalifu unatoka wapi? Na hii inatoka wapi? Naam, hizo ni kazi za mwili. Ukiiba unaenda gerezani. Ukiua unaenda gerezani. Unachopanda unavuna. Kwa kijiti unachopima watakupima. Lakini hakuna dhambi kwa sababu uhai wa dhambi umo katika sheria, lakini Kristo aliimaliza sheria. Kwa hiyo kama Kristo alivyokomesha sheria, alisema ondoeni sadaka za dhambi. Hebu tusome tena mstari wa 18. Angalia, chambua mistari hiyo vizuri, usiisome ili kuisoma tu. Anasema kwa kuwa pasipo ondoleo la hayo hakuna tena dhabihu ya dhambi.
Na kama hakuna sadaka ya dhambi tena, kuhani atafanya nini na moshi kama huu wakati wa misa, ikiwa sadaka ya dhambi ni sadaka ya dhambi na hakuna toleo tena? Na unafanya nini ukitubu kwenye madhabahu? Bwana nisamehe, na Bwana anakuambia, nisamehe mpenzi wangu, nimeishiwa na sadaka kwa ajili hiyo. Hakuna utoaji zaidi. Ni kama unapoenda kwenye mkahawa ambapo chakula kimeisha na kusema nipe chakula. Hakuna chakula tena, mpishi akaenda nyumbani. Hakuna sadaka tena kwa ajili ya dhambi. Anasema hivyo ndugu, kuwa na uhuru ili kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Angalia chini ya barabara mpya. Na ninaishi kwamba alitufungulia kupitia pazia. Hii ni kutoka kwa mwili wake. Njia ya nini? Njia ambayo ni mpya. Kwa hivyo nenda kwenye njia mpya na uache ya zamani. Njia ya zamani ni ipi? Kabla ya msalaba. Njia mpya ni ipi? Baada ya msalaba. Je, unataka kuendelea kwa njia ya zamani? Hifadhi wiki takatifu. Wiki takatifu ni njia ya zamani. Kwa njia mpya na ya uzima ambayo alitufungulia kupitia pazia. Hii ni kutoka kwa mwili wake. Haya, Paulo anamuita Yesu wa Nazareti kuwa ni pazia. Hayo ni machukizo kwa mtu wa dini. Wanasema, unawezaje kuita pazia kwa Yesu wa Nazareti? Hivyo ndivyo alivyokuwa pazia. Basi alipokufa, pazia la hekalu likapasuka kutoka juu hata chini. Na unene wake ulikuwa kama inchi 4. Ilikuwa nene sana. Hiyo kukata ni ngumu. Na inasema kwamba alipokufa chini, msumeno kutoka mbinguni. Na inasema kwamba aligawanya pazia katikati kama hii na njia mpya ikafunguliwa. Maana sitaki sherehe zaidi, sitaki ibada zaidi, sitaki tena. Njia mpya imefunguliwa, ingia na utembee nayo. Ondoka kwenye karamu takatifu, hiyo ndiyo njia ya zamani. Kwa hiyo hatuwezi kusherehekea mambo hayo. Na tunafanya nini mtume? Kweli jambo lile lile ulilofanya wiki iliyopita, ulifanya nini wiki iliyopita? Hapa. Sio lazima ufanye kitu kipya. Lakini wanasema tunapaswa kujizuia na kuwa watulivu siku hizi, lakini kwa nini? Kwa hivyo kuwa salama kila wakati, lakini sio tu wiki hii. Tazama, wiki hii wanachukua watu kama wajinga, mashirika ya ndege yanapandisha bei. Bei za tikiti hupanda sana. Barua ya kwanza kwa Timotheo sura ya 4. Hili ni muhimu. Kwa sababu dini hazianzishi Ijumaa njema tu. Na Alhamisi Kuu. Je, inaanzisha nini kingine? Niambieni nyie mnaojua hilo, nilitoka huko zamani sana. Kwaresima nini kingine? Maneno saba nini kingine? Jumapili ya Pom. Jumatano ya Majivu. Mitende. Pia kupitia Crucis. Angalia, wanaanzisha mambo mengi sana. Ndiyo maana sura hii ya 4 ya waraka wa kwanza kwa Timotheo. Angalia jinsi ilivyo muhimu. Kwa hiyo wanakataza vyakula fulani. Inabidi uende maduka makubwa ukanunue nyama bora, kwani wanavyopandisha bei ya samaki. Kununua nyama bora, kuchukua faida ya ukweli kwamba ni nafuu. Lakini Roho asema waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa waongo ambao dhamiri zao zimechomwa moto, watakataza kuoa. Je, ni dini gani inayokataza watu kuoa? Oh. Nani anakataza viongozi kutokuwa na mke? Wataharamisha ndoa na wataamuru kujiepusha na nyama siku ya Ijumaa. Vyakula ambavyo Mungu aliviumba ili waumini na wale ambao wameijua kweli waweze kuvishiriki kwa shukrani. Kwa maana kila alichoumba Mungu ni chema, wala hakuna kitu cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Kwa hivyo tunarudia. Ndiyo. Tunaokoa wiki hiyo. Basi unapaswa kuokoa vitu vingine.
Unajua kwamba wainjilisti pia hutunza wiki hii. Jambo pekee ni kwamba wanafanya mambo fulani tofauti, lakini bado ni sawa. Kwa maneno mengine, wanachofanya ni kusherehekea maneno saba. Kwa mfano, wana ndugu kusema neno la kwanza, nina kiu, ninayo. Na nyingine, huu Baba, Mwana na mama yako. Nini kingine? Baba, nisamehe kwa sababu hawajui wanalofanya. Oh. Imekamilika. Naam, walikamilisha miaka 2000 iliyopita na bado wanaifanya. Ndiyo. Kisha narudia tena. Tukifanya hivyo, tunarudi kwa Uyahudi mgonjwa. Tunarudi kwenye misingi ya maneno ya kwanza ya Mungu. Tunaacha njia mpya. Hatuingii kwa njia mpya na hai ambayo alitufungulia. Tunasema, vema, uliifungua, lakini ninataka kubaki hapa. Nataka kukaa nanyi kabla ya msalaba. Nataka niendelee kukuona na miiba. Nataka niendelee kukuona ukivuja damu. Nataka kukuona msalabani ukining'inia pale. Ndivyo ninavyopenda kuwa umekwama hapo. Tunaiacha njia ya ukamilifu. Tunaendelea kunywa maziwa kama tulivyosema hapo awali. Na anayekunywa maziwa ni mtoto katika neno la haki. Nasi tunao msingi wa matendo mafu wa kujiepusha, wa mila, ya maombi, sherehe. Yote hiyo haisaidii hata kidogo. Hivyo tunahitimisha kwamba huduma ya kukua katika neema haihifadhi uzushi huo. Hatubatizi kwa sababu inarudi kwenye kitu kile kile. Na kuchukua meza takatifu, hiyo ndiyo mbaya zaidi, kwa sababu hiyo si kitu kingine isipokuwa Pasaka ya Kiyahudi. Wale watu wanaoenda kanisani wakiwa na kipande kidogo cha mkate na divai kidogo, hiyo ni Pasaka ya Wayahudi. Si lazima kufanya hivyo. Hamoni ya kuwa yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, na roho yake tayari iko ndani yako. Sio lazima kuchukua kipande kidogo cha mkate ili kutoa ishara kwa kile ambacho tayari kiko ndani yako. Sasa kama haikuwa hivyo ni sawa. Kwa sababu wakati sikuwepo, wakati Roho Mtakatifu alikuwa bado hajadhihirishwa kwa waumini, hii ilichukuliwa kumaanisha kwamba alikuwa anakuja. Lakini basi Kristo mara alipofanya hivyo alisema, sitakubali tena. Sitachukua tena. Ya mwisho. Chajio. Lakini waliendelea kufanya hivyo. Kwa hivyo tunakata kauli kwamba hatubatizwi wala hatushiki kanuni hizo. Hatujimwagi majivu au kitu kama hicho. Una haja ya kufanya lolote kati ya hayo. Umekamilika. Una yote, unachohitaji ni kujua. Nataka maarifa, asema Bwana. Nataka maarifa ya Mungu kuliko dhabihu.